What happened was, I'm a data scientist, yeah? So I have a lot of work. So I used Twitter to let out my thoughts. So it started very simply tweeting with a friend of mine. Just tweeting. Suddenly we went viral. We, a couple of 2 days ago, 3 days ago, when we started, we actually started this on June 16th at around 2 p.m. We were sitting in wherever we stayed, near Capital Center. Then you're like, you know what? People are going to protest on Thursday, right? Why don't we have like 2,000 but between the two of us, to the Capital Center hapa, to print hata kama ni flyers, we hand them out. So we tweeted about that. We went to Capital Center, we printed it. Suddenly that tweet blew up. People started sending us money to print more. We were kicked out of Capital Center, Naivas. We like, okay, you have kicked out, let us go to CBD. Came to CBD, just run, find out, you'll see me somewhere walking alone, just shouting in Tom Mboya. And then people just started following me, built a team. This was not planned at all. My team are my friends, people we hang out with, and a couple of strangers that I have, they just like, can we volunteer? Let us join your team. I have a team of about, I think, 10 people now. They are seated somewhere, just receiving small, small contributions. Right now, I think we need some 28K just to get some people to t-shirts, fare, watu wawili watatu, 28,500.
Yesterday, what was your...
Hii ni wiki iliyopita. Anayesikika hapo ni Bwana Shadrack Kiprono. Hii ni wiki iliyopita kama nilivyosema. Shadrack alihojiwa na Citizen TV ya Kenya kwenye kipindi cha JK Live na akaelezea kwa namna gani alivyoanzisha vuguvugu la RejectFinanceBill ya mwaka 2024 kupinga muswada wa sheria akitumia mtandao wa X, zamani Twitter. Pia Shadrack akaeleza kwamba alichapisha vipeperushi kadhaa na kuingia navyo mtaani, kisha watu wakaanza kumfuata. Ndani ya muda mfupi umati wa watu ukaanza kukusanyika mitaani, na baadaye ndipo maandamano makubwa yakaibuka na kupinga muswada wa sheria ya fedha unaolalamikiwa kuwa na vifungu vyenye kodi kandamizi kwa wananchi wa nchini Kenya. Video ya CCTV imeonyesha namna watu watatu wenye silaha walivyomteka nyara mtaalamu wa masuala ya teknolojia na fedha kutoka Kenya. Huyu anaitwa John Frank Githiaka. Hii ni siku ya Jumatatu jioni katika ofisi za Beast Athletic kwenye barabara ya Baringo huko Kahawa Sukari nchini Kenya. Ushiriki wake katika vuguvugu la RejectFinanceBill2024, maandamano yanayopinga muswada wa sheria ya fedha, unadaiwa kuwa moja ya sababu za kutekwa kwake. Huyu anaungana na kijana Shadrack Kiprono ambaye ni mwanasayansi wa data na mtu wa kwanza kuchapisha vipeperushi vya kushinikiza maandamano. Alitekwa siku ya Jumapili usiku eneo la South B jijini Nairobi. Mpaka sasa bado hajapatikana kama ambavyo nimesema. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema machache kuhusu kile ambacho kinaendelea nchini Kenya. Wale wote ambao wanahisiwa kuanzisha migomo wametekwa.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.